Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewataka wahudumu wa bodaboda kulinda sekta hiyo ya uchukuzi dhidi ya magenge ya wahalifu wanaojifanya kuwa wajasiriamali. Akizungumza mapema leo kwenye uzinduzi wa mafunzo ya mpango wa bodaboda yangu, bodaboda yangu afisi yangu, Gachagua aliwahakikishia wahudumu hao kuwa serikali ipo makini kuisaidia sekta hiyo ambayo ina mchango wake katika ukuaji wa uchumi. Aidha, amewataka wahudumu hao kuheshimu sheria za barabarani huku akisisitiza kuwa polisi wameshauriwa kushirikiana na wahudumu hao ili kuleta heshima katika sekta ya bodaboda. Mpango huo unaofadhiliwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Faith Gitau utawapa mafunzo hayo wahudumu 256 jinsi ya kuweka akiba na uwekezaji.
Kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi mlisimama na sisi. Where the motorcycle industry has thrived, it has also left many families in distress and further poverty through road accidents. Between 2018 and 2022, we lost 4,976 riders through road accidents. This was fairly on a rising rate from only 591 in 2018 and 1,252 in 2022. This is very tragic. In some of these cases, riders died because they could not access quality medical care, as it comes with a cost. The government is reforming the National Hospital Insurance Fund for low contributions, but with enhanced benefits. President William Ruto has pronounced himself that low-income earners will enjoy better benefits on monthly contributions, which will be less than the 500 shillings being paid presently. We must have 100% NHIF registration for boda boda riders, not only in Nyandarua.
Shirika la Amref limezindua mpango wake wa hadi mwaka 2030. Mpango huo umezinduliwa hii leo.